Nesa Nesa video is out now. Kama hujaitazama, kama hujaiangalia, kama hujasikia, basi taarifa hizo mimi nakusogezea hapa kwa uchambuzi mdogo tu ambao nimeingia deep kidogo na kutazama baadhi ya mambo bana katika video hii ya Nesa Nesa ya kwake Rayvanny. Kitu cha kwanza ambacho nimekiona huku, mtu ambaye ameshuti location nyingi zaidi kuliko wasanii, kuliko mmiliki wa hii nyimbo bana ni Diamond Platnumz. Lakini msanii ambaye amevaa zaidi kwenye hii video kuliko wasanii wote bana ni Diamond Platnumz. Lakini video hii imeshutiwa na director. Yes, director ambaye ameishuti hii nyimbo anaitwa Fole X, lakini producer wa hii nyimbo anaitwa Estokiz ambaye amekuwa amefanya kazi nyingi zaidi kwa mwaka huu, lakini pia kwa mwaka ambao umepita amefanya kazi kubwa zaidi akiwa anachukua pia na tuzo mbalimbali. Lakini video hii pia kashirikishwa bana Halil Harrison ambaye pia alikuwepo kwenye ngoma ile ya Komasava ya kwake Diamond. Lakini bana nyimbo hii ya Nesa Nesa utaikumbuka ilitoka tu baada ya muda wa kama miezi kadhaa tu iliyopita nyuma, lakini ngoma hii ni kama ilikuja ikarudi kama mpya. Yaani ilikuja ikarudi kama mpya na ikawa inafanya vizuri zaidi. Yes, ambao Diamond alionyesha challenge mbalimbali za watu walikuwa wanaicheza hii nyimbo na akawa na post na ngoma hii kama ikarudi tena upya, ikaanza kutrend tena upya. Jambo ambalo watu wengi walimsifu nayo Diamond, kwa sababu Diamond hakuna msanii ambaye alishawahi kumshirikisha ngoma Diamond akamfunika. Lakini utakumbuka ngoma hii bana ina zaidi ya masaa 16 kama unavyoona, ikiwa na zaidi ya watazamaji 300,000 kwenye mtandao wa YouTube wa kwake Rayvanny. Lakini ngoma hii ni namba 2 mpaka sasa hivi pale YouTube, yani ni namba 2 on trend pale YouTube. Naona sasa hivi anaenda kumshusha DJ Mushizo pamoja na JTMC pamoja na Vanilla, bila kumsahau Baddest 47 na J Combat bana na ngoma yao ya Mapenzi Hisia ambayo mpaka sasa hivi ina siku 5 ikiwa na watazamaji 94,000. Naona sasa hivi itaenda kushushwa hii ngoma hivi karibuni tu, masaa machache au sekunde chache itaenda kushushwa bana hii ngoma. Lakini utakumbuka Rayvanny kwa siku ya jana aliandika saa 12 jioni Nesa Nesa video is out, na kweli ilikuwa hivyo, watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana. Lakini kitu kingine ambacho nimekigundua bana kwenye ngoma hii, licha ya Diamond kuwa katika location nyingi, lakini Diamond ameperform kwa nguvu zake zote bana kwenye ngoma hii. Yaani ameperform kwa nguvu zake zote na akamshinda bana unyama Rayvanny katika video hii. Lakini kama utakuwa unaifuatilia pia vizuri au unafuatilia mitandao ya kijamii bana, Diamond ndo alikuwa anaonyesha kuipushi sana hii ngoma. Yaani Diamond alikuwa anaipush kiasi kwamba mtu anaweza akafikiri ni ya kwake, kwa sababu alivyokuwa location alikuwa na posti. Lakini baada ya ngoma hii kutoka Diamond pia mwenyewe ameposti tu zile posti zake za kwanza ambazo alikuwa anaonyesha akiwa location, lakini bado hajaposti video ambayo inaonyesha akiwa hajaposti video ambayo ilikuwa inaonyesha akiwa anaipushi ngoma, lakini ameposti tu zile posti ambazo akiwa location. Wewe ogopa sasa, na unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ngoma hii itaenda kuwa ngoma tishio. Yaani mpaka sasa hivi Diamond hajaposti kwamba video imetoka out au nini, lakini ngoma mpaka sasa hivi ina watu zaidi ya 300,000 kwenye mtandao wa YouTube. Je, Diamond akiposti ngoma kwamba is out itakuwaje? Itakuwa ni balaa la kutupilia mbali. Umeshatazama hii video? Hebu nenda ukitazama hii video niambie ni kitu gani hasa ambacho unakiona huko. Lakini kwenye ngoma hii white color imeonekana sio nyingi sana. Yaani ni kama video wameishuti sana usiku. Yaani video karibia yote asilimia kama zaidi ya 80 imeshutiwa usiku, lakini kwa asilimia hizo nyingine ndo kidogo kidogo white inaonekana, lakini huko kwingine kote ni black color. Unafikiri director Folex ameona nini hasa mpaka akaamua shuti hivyo? Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.